Ni kwamba tu huyu mume kajiwekea fursa kwamba alishaacha mara moja, ipo mara moja nyingine. Ikitokea kwa sababu ambayo yeye kaiona kwamba kanikera tena mke wangu anastahili kupewa talaka, akampa tena, itakuwa ni mara ya pili. Ndio utaratibu aliokusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi mara mbili maana unazo fursa za kurejea. Ya tatu sasa maana yake ndio kwa heri. Ukishampa ya tatu basi ushapoteza fursa. Huna namna ya kumrejea mpaka aolewe na mume mwingine kwa ridhaa yake mwenyewe mwanamke, halafu itokee huyo mume mwingine akamwacha kwa kumpa talaka au akamwacha kwa kufariki. Ndio hapo unapojikuta sasa unaombea mtu afe. Jambo ambalo halijakaa sawa. Ndio neema, mara nyingi neema nyingi huwa tunajua thamani yake pale inapokuwa imetoweka. Umempa mke talaka ya tatu, umekwisha. Baada ya hapo ukaoa na ukaoa, ukaona yule ana nafuu kuliko hao wengine, lakini ndio mke wa mtu, huna namna. Ndio maana nasema unaweza ukajikuta sasa unaamka qiyamu laili unaombea mtu afe. Qiyamu laili unaombea mtu afe.